Hey, mambo vipi mtazamaji wa SNS, bila shaka uko vizuri kabisa. Karibu sana katika mazungumzo haya mahususi na wanawake hawa wawili wa nguvu. Mimi kwangu hawa ni mashemeji zangu, lakini ushemeji hapa tunaweka pembeni. Leo hii naongea na wakurugenzi wa taasisi zao. Kule mwisho kulia kwangu kule ni Shammy TZ. Tunamfahamu hivyo zaidi kwenye Instagram, lakini leo nadhani ni fursa nzuri Shammy tukakufahamu like full name.
Yeah.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Shamsa Kombo. That's my full name.
Shamsa Kombo. Okay.
Mm.
Yes, Shammy au Shamsa ni tunamfahamu vizuri sana kupitia ni mke wa mtu maarufu sana Babutale, manager wa Diamond, lakini hapa pia amekuja kwa kofia nyingine kabisa akiwa mkurugenzi wa taasisi ambayo inaitwa Nasimama Nao, si ndio?
Ndio.
Okay. Na katikati hapa ni Shamira Mshangama. Yeye ni mwanaharakati, msomi, mke vile vile wa mtu muhimu ama mtu mzito, lakini hapa yeye amekuja kama mkurugenzi pia wa taasisi ambayo inaitwa Wanawake na Uongozi, si ndio?
Yeah.
Okay, karibu sana Shamira.
Nashukuru.
Okay. Itabidi usogee kidogo wakati tunaongea hapa ili tupate poa, au sio?
Mhm.
So nipo na Shamira pamoja na Shammy, lakini ile ni Shamsa. Kifupi cha Shamira ni sawa kusema Shammy?
Shumi.
Shumi.
Mm.
Aha, okay. Basi mimi nitakuwa address kama Shamira.
Yeah, sawa.
Hivi karibuni kule Lindi palitokea janga, mafuriko, mvua kubwa sana zilinyesha na kusababisha baadhi ya wakazi kukosa makazi, au sio? Na vile vile kama unavyojua mafuriko yakitokea, si tu makazi unakosa, lakini pia kuna vifo vinatokea, maisha yanabadilika kwa kiasi kikubwa sana, na wengine mpaka sasa hivi kile walichokuwa nacho hakipo tena. Kwa hiyo serikali ina mambo mengi pia, wakati mwingine sisi pia tuna wajibu wa kuweza kuwachangia. Sasa Shammy pamoja na Shamira wamekuja na kampeni ya kuchangisha fedha ndogo sana. Sijawahi kuona kampeni nzuri kama hii ya kwamba shilingi 1000 peke yake inaweza ikasaidia.
Mm.
So wao watatueleza zaidi ni jinsi gani ambavyo wanafanya hii kampeni, hii fundraising ama kuchangisha hizi fedha, na kwa nini walikuja na idea ya kuchangisha 1000 peke yake. Tuanze na Shamira. Kwa nini mlikuja na kampeni hii?
Mm. Kwa kweli kama ambavyo umezungumza mara ya kwanza ni kwamba kwa kweli mafuriko ni kitu kibaya sana na huwa kinakuja pasipo mtu kufikiria, na ukiangalia huku Kilwa Lindi yalitokea usiku saa 6.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna watu wana hali ngumu sana, na sisi tulizungumza na mkuu wa wilaya, anasema takriban watu 15,000 hawana makazi kabisa.
Okay. Oh.
Mm-hmm.
Wameathirika.
Na serikali imejitahidi sana, na mpaka mara ya mwisho nazungumza naye kulikuwa kuna watu kutoka kaya 4,025 ambazo ndio zimeathirika, na watu 9,800 walikuwa hapo kambini, yani hawana nyumba, hawana pa kukaa kabisa.
Okay. I see.
Kwa hiyo sisi, mimi na mwenzangu, pamoja na kwamba ni wakurugenzi, lakini tunafahamiana, tukaona
Mm.
Okay.
kwamba hili swala lilitugusa wote. Kwa hiyo kama limetugusa, tukaona tuna haja ya kufanya chochote.
Okay.
Na kwa nini tumeona kwamba 1000 yako ni faraja yako? Kwa sababu watu wamezoea makampeni, mtu anatoa milioni 10, mtu anaambiwa achangie 10,000, 5,000. Tunajua hili ni janga, na janga huwa halipigi hodi kwamba sasa nakuja, kwa sababu limetokea ghafla. Kwa nini labda tumuumize mtu aone kwamba kwa sasa hivi siwezi kuchangia?
Yeah.
Tukaamini kwamba kwa sababu ni kitu cha kumgusa kila mtu, basi tuweke kiwango ambacho mtu kitamgusa na hakitakuwa kikwazo kwake.
Mm.
Ndio tukaja na 1000 yako faraja yako, kwamba tunaamini kila Mtanzania akitoa 1000 itakuwa ni hela nyingi na tunaweza tukawasaidia wenzetu.
Okay.
Yeah.
1000 yako faraja yao, si ndio?
Mm.
Yeah.
Mm.
Sawa sawa. Shammy, so kampeni inaendaje? Na wapongezeni so far kupitia social media na nini, mnahamasisha kweli kweli.
Mm.
So far vipi feedback?
Asante. Kwa kweli mwamko ni mkubwa sana. Yeah, yani ni tofauti na ambavyo tumefikiria. Watu wengi sana wamekuwa wakichangia na wengine wanaleta vifaa. Imagine mtu anakuja hapo ana kenta, analeta mizigo yake. Yes, yani imewaamsha watu wengi na hatukutegemea kama watu wangeweza kuamka kiasi hiki.
Okay. Okay.
Yeah, tunawashukuru sana na waendelee kutusapoti.
Mm-hmm. Kwa hiyo Deadline, yani muda wa kuhakikisha huu mchango unawafikieni nyie ni lini?
Mm.
Lini ambapo like climax?
Deadline ya kupokea hii michango ni tarehe 22 mwezi huu wa pili.
Mwezi huu. Aha. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo then ndo tunajipanga sasa kuenda kwa ajili ya kukabidhi. Na kuna
Kama tulivyosema kwamba watu wapo kwenye mazingira magumu sana.
Yeah. Yeah.
sana.
Kwa tulitamani hata sisi tufanye mwezi mzima au miezi miwili,
Mm.
Yeah.
lakini ni muda ambao wao wanalala kwenye mikeka. Unajua mtu anapokuwa yuko kwenye kambi amezoea kulala kwenye kitanda, lakini leo analala chini.
Yeah.
Kwa sababu tunavyoongea na DC akawa Mheshimiwa Ndubiangai alikuwa anasisitiza kwamba kama pia tunaweza tukapata maturubai mengi, kwa sababu ambacho serikali wamekifanya kule, wameamua kuwatoa wale watu kwenye kambi tena baadhi, kwamba watu walikuwa zaidi ya 15,000.
Mm. Oh.
Kwa hiyo wakasema tuwatoe kwa sababu watu wanapokuwa pamoja na hali ngumu kama hizo, ina maana magonjwa pia yanasambaa. Kwa hiyo wakasema
Inaweza ikatokea mlipuko.
Yeah.
wameanza kama serikali kutoa ardhi, kwamba mtu anapewa eneo lake kwamba hapa ndo utakapokaa, lakini ni eneo la wazi tu.
Mm.
Kwa hiyo watu wanahitaji maturubai, tents wanaita, kwamba watu saizi wanakaa kwenye tents. You can imagine wewe unalala kwenye nyumba nzuri, lakini kuna Mtanzania mwenzako ambao ni zaidi ya 15,000 wanalala chini kwenye mikeka tunapozungumza. Kwa hiyo tukasema tuifanye iwe ya haraka kwa sababu hili ni janga limetokea, tuwasaidie tutakachokipata, kwa sababu uzuri sisi hatukuweka limit kwamba tunahitaji kiasi gani au tunahitaji vitu gani sana.
Mm. Yeah.
Tumesema tunayohitaji sisi ni mahitaji muhimu.
Mm.
Mahitaji kama nguo, chakula, madawa, maji ya kunywa, umeona. Kwa hiyo ndio maana tukasema iwe kampeni ya muda mfupi, lakini tuwasaidie, kwa sababu tunajua serikali itafanya, lakini sisi kama Watanzania tunaguswa vipi na tunawasaidiaje wenzetu.
Mm-hmm. Yeah. Na kwa jinsi ambavyo umeiweka kikweli, kama ulivyosema mwanzoni kwamba kuna baadhi ya kampeni mpaka unaogopa kwamba labda ni ya watu wenye fedha peke yake, lakini 1,000 kila mmoja anaweza kufanya.
Yeah, ndio maana imekuwa ya haraka.
Unaweza ukajinyima kavocha kako kidogo tu ukasema leo bando, leo nisamehe, nitoe 1,000 kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzangu huko Lindi.
Yeah, ni kweli.
Vipi lakini tangu mwanze kuchangisha ama hii kampeni, najua mna familia, mna majukumu, inaendaje? Yani mnaihendo vipi? Najua sio kazi rahisi.
Uzuri kama ambavyo tumeshazungumza tangu mwanzo, sisi si kwamba tulikuwa tukaa tunakaa nyumbani na familia kwamba hili limekuja labda limeharibu ratiba zetu.
Mm. Yeah. Yeah.
Hii nimekuwa ni kama tu sehemu ya kazi zetu, kwamba mwenzangu ni mkurugenzi wa Nasimama Nao na mimi ni mkurugenzi wa Mwanamke na Uongozi.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kama sehemu ya taasisi, hatufanyi kama binafsi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo ni sehemu ya kazi yetu, kwamba kama mimi nasimamia haki za wanawake na taasisi yetu ambayo tunaifanyia Mwanamke na Uongozi, kuna watu wameathirika.
Mm.
Inawezekana hata kama sio wote wanawake walioathirika, lakini janga linapotokea linamgusa kila mtu, na sisi ni watetezi wa haki za binadamu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunaona tumguse.
Mm.
Kwa hiyo haijatuharibia sehemu yoyote, kwa sababu imekuwa ni sehemu ya kazi tu, kwamba labda imekuwa kazi imekuwa mara mbili, lakini kiukweli tunafurahia tunapoona kwamba kumbe tunaweza kumgusa mtu.
Okay. Mm-hmm.
Unajua watu wana vitu vya kutoa, na tumeona watu wana vitu vya kutoa kwa sababu ya sasa hivi.
Yeah.
Unajua tunapokea nguo, yani mtu anakuja na masafreti ya nguo, anakwambia hizi nguo bwana, yani nimezivaa tu mara moja, au nyingine zimekaa kabatini miaka miwili zifuliwe tu, unajua.
Oh. Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba tumekuwa sehemu ya kiunganishi cha wenye mahitaji na ambao wanavyo tu na hawavitumii tena. Yeah, kwa hiyo haitusumbui, inatufurahisha kwa sababu tunaona tunaweza kuwatoa watu ambao walikuwa labda wamepoteza matumaini. Unajua mafuriko yanapokuja yanaondoka na kila kitu. Imagine leo wewe umelala una simu yako kama hii nzuri tu umelala nayo hapo, mafuriko yanakuja yanachukua kila kitu.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani unabaki wewe na nguo ulizozivaa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi tunafurahi, tunawasaidia watu, lakini tunaumia kuona kwamba kumbe kuna Watanzania wenzetu ambao wanaumia. Na kiukweli mimi kilichonishangaza hili swala watu hawakulichukulia serious.
Kabisa, katika miongoni mwa vitu ambavyo vimepita kimya kimya, na sijui kwa sababu kuna matukio mengine yalitokea mabaya hapa, lakini hili kikweli kama tumejisahau kwa kiasi fulani.
Yeah.
So hongereni kwenu.
Sana. Nashukuru.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Na of course wale walikuwa wanahitaji kusikia sauti zetu ili waweze pia kuchangia, kwa sababu unakuta mtu mwingine ana uwezo wa kuchangia lakini anachangia vipi?
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo sisi tumechangia katika kusaidia kuconnect wale watu ambao wanacho kama ambavyo alisema Shamira na ambao hawana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Au sio? Okay. Najua kuna watu wengi sana ambao watakuwa na hamu pia ya kuweza kutoa mchango wao. Nadhani tutumie hii fursa pia, hiyo 1,000 au na zaidi, maana unaweza ukawa na uwezo wa kutoa zaidi ya hiyo.
Inawafikiaje kina Shamira hapa? Hebu tutajie hiyo process.
Kwa kweli kama tulivyosema ni swala la ghafla, hatukutaka process ziwe nyingi.
Yeah.
Utaratibu tu ni kuchanga shilingi 1000 yako ama zaidi. Unajua sisi tulisema 1000 yako ni faraja yao, lakini hatukuzuia.
Yeah.
Yaani tulichokitaka ni kwamba kila Mtanzania aliyeguswa aweze kutoa. Kwa hiyo unatuma kiasi ambacho umeguswa nacho au kiko ndani ya uwezo wako kwenda namba 0752 820316.
Okay.
0752 820316.
Okay.
Jina litatokea Mwanamke na Uongozi.
Aha. Namba ya taasisi ya Shamira hapa.
Yeah.
Hiyo namba utaiona hapo. Na uweze kuchangia chochote. Umesikia kuna wengine pia anakuja na nguo, labda una kimfuko chako cha sukari, unga na nini nini, unaweza kuchangia, si ndio?
Ni kweli.
Yeah, kwa mahitaji tunayapokea ofisini kwetu na ofisi zetu ziko Kivulini.
Aha.
Kivulini ni kituo baada ya Mlimani City.
Okay.
Kwa hiyo ukishafika Mlimani City panapofuata ni Kivulini, tunazipokea, tunazitunza. Watu wengi walikuwa wanatuuliza inawezekanaje mafuriko yametokea Lindi alafu vifaa vinakusanywa Mlimani City. Na kama tulivyosema tumeamua kuwa kama daraja la kuwafikishia.
Yeah.
Hatuwezi kusema leo kila Mtanzania mwenye sukari aichukue aipeleke Lindi.
Yeah, ni ngumu.
Ya, kwa hiyo pale ni sehemu ya kukusanya na tulipanga tarehe 24 ndio siku ambayo tutapeleka mizigo tulivyozungumza na utaratibu wa wilaya na mkurugenzi wake.
Yeah, na ndio maana deadline tukasema iwe tarehe 22.
Yeah.
Kwa maana tarehe 23 tutaona ni kitu gani kimepungua. Sisi tumeona haina haja ya kupeleka pesa. Unajua? Kwa hiyo hizi pesa tunazikusanya sio tukazipeleke kwamba jamani tumekusanya pesa hizi hapa. Sisi tunachokifanya tunakusanya mahitaji.
Yeah.
Lakini kama tunavyosema muda mwingine mtu hawezi kuleta sukari, hawezi kuleta nguo labda kwa sababu yuko mbali, lakini anaweza kutuma 2000 ambao unaweza kununua sukari.
Yeah.
Kwa sisi tunachokifanya tunakusanya pesa, then tunakaa kama team tunaona katika mahitaji ambayo tunahitaji kipi kimepungua. Tunaenda tutanunua, kwa tutapeleka mahitaji tu na sio pesa.
Okay. Sawa, labda kusisitiza tena, inabidi msisitize kwamba sababu mafuriko yameisha sasa hivi, au sio? Haina maana kwamba maisha yanaendelea kama kawaida. Ni kwamba kuna watu wengi ambao maisha yamebadilika kabisa, na kwa jinsi ulivyoeleza ni watu wengi sana.
Kabisa. Mno.
Unaona, ulikuwa unatumia, bila shaka watu huko wanakutumia picha za sasa hivi, watu wanavyoishi.
Yeah.
Nadhani hali sio nzuri. Hebu tujengee hiyo picha.
Sio nzuri. Kwa sababu kama ambavyo tulisema, unajua kaya ambazo zimeathirika na kukosa makazi ni kaya 4025 ambazo zina watu 15,000.
Hali ni mbaya. Ni nyingi sana.
Sasa unaweza ukaimagine maisha ya watu 15,000 sasa hivi yalivyo. Na ubaya zaidi ni kwamba mafuriko yamesimama, lakini tayari mpaka kwenye utabiri wa hali ya hewa wametangaza kwamba mvua zitakazokuja zitakuwa ni kubwa zaidi.
Zinarudi tena.
Na ndio maana serikali iliamua kuchukua jukumu la kuwahamisha. Kwa sasa hivi ambacho wao wanakihitaji ni kuanza upya, kwa sababu maeneo wameshapewa, lakini kama wewe saizi yani utolewe kwenye nyumba yako upewe tu kiwanja hiki hapa.
I say, sio kazi rahisi.
Hujui hata unaanza.
Yeah.
Alafu pia niwakumbushe Watanzania kwamba hili ni janga, sio kitu ambacho mtu anakuwa amekipanga.
Yeah.
Hii ni kama wanavyosema tetemeko la ardhi, sababu hiyo ni sehemu ambayo sio kwamba inatokea kila siku. Hii ni kitu kimetokea mara moja. Kwa hiyo hata mtu akiwa anaongea kuhusiana na kule ni kama vile anatukumbusha kwamba haya ni majanga. Kwa hiyo tunaomba wajaribu kuchangia katika hii kampeni, kama sio pesa hata hayo mahitaji, ili tuweze kuwasaidia wale wenzetu.
Okay. Sawa sawa. Haya, umeambiwa 1000 yako faraja yao. Fanya hivyo basi kwa hiyo namba ambayo imetajwa hapa na Shamira. Cha mwisho guys, cha kusisitiza.
Cha kusisitiza ni kwamba siku zote wanaotoa ndio wanaongezewa. Kwa hiyo tufanya kama sehemu ya sadaka yako. Kama unaweza kuweka vocha ya 3,000 kwa siku moja, unawezaje kutoa 1,000 yako ambayo itaenda kuokoa maisha ya mtu? Kuna watoto saizi hawaendi shule kwa sababu hawana madaftari, hawana uniform. Kwa hiyo unaweza kuona 1,000 ni hela ndogo, lakini unaenda kutengeneza maisha ambayo labda baadaye huyo mtu anaweza kuwa rais, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa hata mke au mume wa mtoto wako. Kwa hiyo usijaribu kuichukua kwamba ni Watanzania ambao hawakuhusu. Hebu jaribu kuweka nafsi yako kwenye yule mtu kwamba leo na wewe likikutokea Mungu anaweza akakurudishia wewe kwa njia nyingine, kwamba ulitoa na Mungu atakuongezea pengine. Kwa hiyo ni sadaka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na mimi naomba niongezee tena hapo kwamba tuweke hii alama kwa wenzetu kwamba nilipata tatizo na nikasaidiwa. Umeona, inawezekana labda mtu asionekane kwamba amefanya, lakini nafsi pia wakati mwingine kama unakuwa na moyo wa kuchanga, we mwenyewe tu unaifurahia ile hali.
Yeah.
Ya, kama nimesaidia fulani amepata uniform, nimesaidia fulani amepata sehemu ya kukaa. Ndio hicho kitu ambacho tungependa wao pia wawe nacho katika nafsi zao.
Okay. Sawa sawa. Bila shaka ujumbe umefika. Asante sana Shamsa pamoja na Shamira. Kila laheri safari hiyo itakapofika kupeleka hiyo misaada huko Lindi, mfike salama, na bila shaka mtatupa feedback ya jinsi hali ilivyokuwa na mahitaji gani zaidi. Maana unajua mkienda kule mtagundua sasa like wanaishije na kitu gani cha msingi zaidi wanachokitaji.
Yeah.
Asanteni sana na all the best.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nikushukuru pia wewe kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya mafupi. Fanya hivyo, namba umekwisha isikia na inapita hapo katika skrini yako. Fanya kutoa chochote ulichonacho. 1000 yako inaweza ikawa faraja kwa Watanzania wenzetu ambao wameathirika, wamepoteza makazi huko Lindi.